Hello wapenzi watazamaji, ni Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka China. Vyombo vya habari vya serikali nchini China Jumanne vimepuuza ukubwa wa maambukizi ya COVID-19. Hayo yametokea wakati wanasayansi wake wakitoa maelezo kwa shirika la afya duniani WHO ambalo limekuwa likitafuta habari za kina juu ya mabadiliko ya virusi hivyo. Chombo hicho cha kimataifa kimewaalika wanasayansi kuwasilisha taarifa za kina juu ya mipangilio ya virusi kwenye mkutano wa kundi la kiufundi Jumanne na imewataka Wachina kuwasilisha taarifa juu ya watu kulazwa, vifo pamoja na chanjo. WHO itawasilisha taarifa Jumatano, msemaji wake alisema baada ya mkutano na wanahabari. Msemaji huyo hapo awali alisema shirika hilo lilitarajia majadiliano ya kina juu ya aina mpya ya virusi vinavyosambaa China na ulimwenguni. Kubadilika ghafla kwa China inavyoshughulikia COVID-19 kumekuwa kukichunguzwa sana ndani na nje ya nchi. Naam, tukiangazia Marekani, Baraza la Wawakilishi la Marekani lilishindwa kumchagua spika ajaye wa bunge hilo hapo jana. Kundi la wabunge wa Conservative wa Marekani waliendelea kumpinga mgombea wa chama cha Republican Kevin McCarthy kuongoza kikao nambari 118 cha bunge. Baada ya duru tatu za upigaji kura, bunge lilihairisha mchakato huo hadi saa 6 mchana Jumatano. Ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 100 ambapo hakuna Mrepublican au Mdemocrat aliyeshinda uspika wa bunge katika duru ya kwanza ya upigaji kura kuwa kiongozi wa baraza lenye wajumbe 435. McCarthy alishindwa uspika katika awamu tatu za upigaji kura huku wa Republican 20 wakimpinga katika duru ya mwisho. Duru ya nne ya upigaji kura itafanyika leo, lakini haijulikani kama wapinzani wa McCarthy watamuunga mkono au wapinzani wapya wataibuka. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.